One Day Yes TV Online. Sisi.
Ebwana, vipi watazamaji wa NDS TV Online, kwenye mic DJ kama DJ na kama ni mara ya kwanza kutembelea kwenye channel yetu, subscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye exclusive interview leo niko na mtumishi Majaliwa na tunakwenda kupiga naye story. Bwana, kaa makini sana kusubiria habari.
Barabara, mpenzi mtazamaji wa One Day TV, tupo na ndugu yetu hapa Majaliwa, mtumishi wa Mungu, atakwenda kujitambulisha majina yake halali na majina yake halisi na mazingira yeye mpaka ameokoka na kufanya kazi ya Mungu ilitokea nini, na kabla hapo awali, kabla hajawa mtumishi wa Mungu alifanya nini kabla. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, unaendeleaje bro?
Sisi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu. Vipi hali yako?
Ah, namshukuru Mungu wa mbinguni, labda nyinyi.
Sisi tunamshukuru Mungu. Watazamaji wa One Day TV wanatamani kufahamu majina yako halisi na majina yako ya huduma.
Okay, mimi jina langu naitwa Majaliwa Matayo Biaombe.
Asante sana. Unaitwa Majaliwa Matayo Biaombe, ndio jina lako halali la baba na mama au ni jina lako la huduma?
Amna, jina langu la baba na mama na jina langu la huduma tu ni Majaliwa, mtumishi Majaliwa.
Asante sana. Kwenye utumishi wako Majaliwa, kama vile mtumishi, unafanya sehemu gani kazi kwenye huduma ya Mungu?
Mimi katika huduma ambayo Mungu amenineemisha ni mimi ni mhubiri wa Injili, habari njema.
Asante sana. Ina maana kwa kipengele ambacho unafanya kazi, ina maana unafanya kazi kwenye huduma ya Injili. Yaani kifupi wewe ni mwinjilisti. Asante sana. Kama vile mwinjilisti wetu Majaliwa, tunatamani kujua, aidha watazamaji wa One Day TV wanatamani kufahamu kwamba kwenye huduma yako hii hapa ulianza lini na kilichokusababisha mpaka umefikia hatua ya kuokoka ni nini?
Huduma ni pale ambapo tumepata neema ya wokovu. Nilipopata neema ya wokovu na hapo hapo nikaingia hudumani, yani nikaingia kazini kuhubiri watu Injili. Ya, na kilichonifanya nipate neema ya wokovu ni pale ambapo nimekutana na Mungu mwenyewe na akaneemisha neema ya wokovu kunitoa nilipokuwepo huko jangwani na kunileta hapa ambapo nilipo.
Safi sana. Naamini kwamba umejieleza vya kutosha, lakini umetuacha njia panda. Kama vile watazamaji wa One Day TV wanatamani kufahamu kwamba mpaka sasa hivi kweli Mungu kakutoa kwenye njia ambazo ulikuwa njia za tofauti na amekuingiza kwenye njia za wokovu. Sawa. Hapo awali kabla hujua kwenye njia za wokovu ulikuwa unafanya mambo gani ambayo yampendezi Mungu?
Okay, mimi nafahamu ya kuwa inajulikana ya kwamba nilikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za kidunia na nilitambulia kwa majina ya Dalton Gwiji au mama, lakini nilipopata neema ya wokovu ilibidi yote niyaache. Maana maandiko yanatuambia kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale ametoweka, yote yanakuwa ni mapya. Na nilipopata neema ya wokovu ilibidi mambo yote yale ambayo ni ubatili niachane nayo na nitembelee neema ambayo Mungu ameniitia.
Asante sana. Naamini kwamba upo vizuri na upo sahihi, na neema ikikutokea lazima uwe tayari kuipokea. Sawa, kama ulivyokwenda kujitambulisha kwamba kipindi cha nyuma hapo awali ulikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za dunia na sasa hivi umeamua kumtumikia Mungu. Sawa, kitu gani ambacho kinakuwa ni kigezo au sababu ya wewe kukurudisha nyuma, inaweza kukurudisha nyuma ni kitu gani kabisa ambacho unakiona kabisa mbele kwenye wokovu wako kinachokwenda kukuzuia wewe kufanya kazi ya Mungu?
Hamna, maana nikiangalia yale ambayo yalikuwepo kama vita kwangu, tayari Mungu ananipambania na kunishindia. Maana mtu anapopata neema ya wokovu kutoka katika mambo ya kidunia kuingia katika njia ya kweli, huwa kuna vita vingi ambavyo vinaibuka juu yake. Kuna vita vya familia, vita vya majirani, marafiki, kuna vita vya kifikra, vita vingi tu. Lakini katika yote hayo Mungu ananishindia. Na ndio kwa maana naangalia hakuna chochote kile ambacho kitakuja kuibuka kama beria mbele yangu ya kuniangusha katika huduma. Maana katika Mungu yote tunayaweza, na hivyo najipatia moyo nitashinda na hakuna beria yoyote mbele yangu.
Sawa, mtumishi wa Bwana Majaliwa, tunaamini kwamba yote Mungu atakushindia. Sawa, ningetaka kuuliza kitu kimoja, sijui umeoa?
Hamna, bado.
Sawa, tunavyofikiria sisi au tunavyokaa tukitafakari, mtumishi wa Mungu ambaye hajaoa tunampa asilimia 50 za kutenda dhambi na asilimia 50 za yeye kuwa karibu na Mungu. Sijui kwa hilo unaweza kutufafanuliaje hapo?
Mimi kwa upande wangu naona labda ni kauli ya wapagani ambao walijificha ndani ya wokovu waka ndio wanaongea hivyo. Maana mtu ambaye yupo ndani ya wokovu na ameitwa na Mungu, mtu ambaye ana wito wa Mungu na anatembea neema ya Mungu, hata kama hajaoa, hata kama amekuwa ameshaoa, ni vigumu yeye kutenda dhambi. Maana mtumishi wa Mungu ni vigumu kutenda dhambi. Ya, na kitu ambacho nitaongea hapo ni kwamba tukiangalia kwenye Biblia kuna vijana wengi ambao walimtumikia Mungu lakini hawajanakiliwa kule kama walikuwa wameshaoa au hawajaoa, ni wengi tu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanipatia mimi imani ya kuendelea na kupambana. Wakati wa Bwana utakapofika tu nitaoa, lakini kwa kipindi hichi atakuwa nishindanie, nipambanie injili, kuhubiri neno la Mungu na kutembea katika njia ya kweli. Kwa hiyo katika hilo hayo ni mambo tu na ni maneno tu ya wanadamu ambao wanaongea, na ndio kitu kama na hicho.
Sawa, tunaamini kwamba hicho unachokiongea, wapo watumishi wa Mungu ambao tuliwasoma kwenye Biblia, wapo wengi sana ambao walifanya kazi za Mungu na wajaoa, na vile vile Paulo naye akaja akasema kwamba kama ukitaka kumtumikia Mungu ni heri usifanye nini? Uishi tu bure, usioe. Sawa, sijui na wewe ndo umefuata kauli ya Paulo ile au una mpangilio wa kuoa? Na kama una mpangilio wa kuoa vipi? Una mchumba au vipi?
Paulo kwenye Biblia ametuambia kuwa ikiwa kama tutaweza tuwe kama yeye, lakini ile ilikuwa haijakuwa ni amri ambayo Mungu alitoa. Alikuwa akitoa kama shauri Paulo. Kwa kuwa Paulo yeye, kila mtu ana wito wake kwenye wokovu. Kuna wale ambao wameitwa na Mungu, yani hawatokaa kaoa, na kuna wale ambao wameitwa na Mungu anaweza kaoa. Kwa Paulo alijaribu kutushauria ya kuwa kama tutaweza kwenye wokovu kuwa kama yeye, tuwe kama yeye, lakini kama tutaweza kwa ajili ya tamaa za mwili, na mwanamke awe na mewe, na mwanamke awe na mewe, na mwanaume nawe na mkeo, kwa ajili ya tamaa za mwili. Sasa mimi nikiangalia vita kama na hivyo kwangu havipo. Na kufuata hiyo kauli ya Paulo amna, mimi na bado ningali kwenye chuo, Mungu bado ananiandaa, na pale ambapo wakati utafika mimi nitaoa.
Sawa sawa, tunaamini kwamba utaoa, lakini tunataka tujue Mungu amekuita kwenye wokovu na unaifahamu changamoto ya watu ambao unakwenda kuwahubiria. Nini changamoto yako kubwa sana ukifika kwenye swala la Injili?
Changamoto kubwa ni pale ambapo tu kambi yetu imeshajaa wavuta bangi wengi, na changamoto kubwa ni pale ambapo unahubiri watu kweli, lakini kutokana na elimu ambayo ilitangulia ndani ya vichwa vya watu, inakuwa ni njia mojawapo wao kuchukulia kile ambacho unawahubiria ni jambo la kawaida. Maana unapokuwa ukihubiri Injili, wanakuja kuchukulia alikuwa ni fulani huyu atahubiri nini, alikuwa ni fulani huyu atahubiri nini, lakini wanashindwa kuelewa ya kuwa yule aliye ndani yangu ni nani ambaye anipatia neema ya kwenda na hubiri. Na hiyo ndio inakuwa ni changamoto kubwa kwenye Injili, lakini hakuna changamoto yoyote na hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu, ila ndio inaibuka kama changamoto, na najua tu ni moja kati ya mbinu ya shetani ambayo ameweka ndani ya vijana kutokuamini neno la Mungu.
Asante sana. Tunaamini kwamba hizo ndo changamoto ambazo unakutana nazo kwa sababu ya kazi yako ya hapo awali, na hata hivyo kama inavyosema Biblia, inavyozungumzia Biblia kwamba hata Paulo naye alizaraulika akaonekana kwamba ni mjasusi hata kipindi kile ameamua kufanya kazi za Mungu. Sawa, tunatamani kufahamu kitu kimoja. Nini ambacho kinaaga ni kigezo hasa nani ambacho nakionaga ni kero kinafanyika hapa ambacho kipendi kwa mabinti zetu, baba zetu, kaka zetu, wake zetu, mama zetu? Kipi ambacho nakionaga kwamba hichi kitu wewe waga kinakusababisha unalia kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie niweze kulitoa hili, natamani nifanye kitu kwa ajili ya hili swala kwa sababu halinifurahishi, sijalipenda kwenye jamii, linaharibu jamii.
Yani hapo nashukuru kwa kuwa Mungu amekuneemisha kuniuliza kitu kama na hicho, na nitaomba niongee kwa muda mrefu kidogo. Maana mimi kuna mambo mengi ambayo yanapitikana hapa kambini ambayo yanakuwa yanauma kweli, nafika hadi hatua mtu anatamani ulie, lakini nakuja kugundua kuna watu ambao wanafanya kitu kitokee. Hapa kambini kuna vitu vingi ambavyo havifurahishi kweli. Tukiangalia maandiko yanatuambia kuwa msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Ina maana nyumba huku juu tunapoona nyumba tunaona mabati, tunaona kila kitu, lakini kama nyumba chini hawajakaza nyumba, kule juu haitakuwa na nini? Haitakuwa ile nguvu.
Ya paa haiwezi kuwa na nguvu kama msingi haujawekwa kwa mazingira yaliyo sahihi.
Hicho inakuwa ni njia mojawapo na kuja kuangalia kuwa kambi yetu imeshaharibika mno. Na kama kambi yetu imeshaharibika, kwa mimi hivi ambavyo naongea hapa nitatamani hata kwa kuedit kwenu video. Haya maneno ambayo naongea hapa muone naonesha hata na yale mavideo, vile vipande vya video ambavyo yeah.
Ya tutajitahidi.
Mimi kuna kipindi fulani haya ma media napitia kwenye ma media kuangalia, natanisha kambi imeharibika. Wanawake inakuwa ni kuvaa vimini, manguo, masuruali, kucheza kwenye michiriko, hata wakina mama kwenye michiriko, watu wanakunywa pombe, kuvaa uchi. Yani watu wanakuwa wanatembea kama ambao wako uchi. Watu wameacha maadili, wameacha mambo ya kimungu, wameweka kando, lakini watu wamevamiwa na pepo ya uasherati, watu wamevamiwa na pepo ya ulevi, watu wamevamiwa na pepo ya kupenda mambo ya ulimwengu. Hivi ukipita kila kona kambi unakuta ni michiriko na watu wanavyovaa watu kule kwenye michiriko, hakika Yaani moyo unauma. Hicho kitu waga kinaniumiza kwenye moyo, lakini nakuja kugundua kwa chimbuko hivi vyote ni hawa baba zetu na mama zetu ambao wanafanya nini, walituzaa ndio walisupport hivi vitu. Utamkuta mama yako mtoto anatoka hapa nyumbani anavaa vitu ambavyo havifai, anaenda kwenye michiriko, lakini anaporudi tena mama na baba wanampokea, wanashindwa kumuelekeza mtoto njia iliyo njema, njia iliyonyooka apate kuifuata. Tukiangalia hata watoto wetu wadogo wadogo, watoto wadogo wameanza kupewa vitu vya yaani wamekuwa wanapewa vitu vya ulimwengu na wangali watoto. Unakuta mtoto mdogo, katoto kakike kadogo kanakuwa anavalishwa masuruali na ndo katakuwa kuwa vile vile, katoka na kuwa kanakuwa mpaka kanakuwa kama malaya. Kambi imejaa sana wa malaya, kambi imejaa wa vijana wavuta bangi, kambi imejaa walevi, kambi imejaa wakina mama ambao wajielewi na michezo ambayo haifai wapi hata kwenye jamii kuona. Sasa hicho mimi natamani hata mimi ningekuwa hata mimi ndo makazi kambini. Ingekuwa eti na wafunga na kuwapiga vibata kuwarudisha Kongo. Lakini pia watu wameshaacha maadili, wameacha neno la kweli la Mungu. Wamechukulia neno la Mungu kama ni kitu cha kawaida, cha kawaida kawaida. Ina maana Mungu tena, hofu ya Mungu kambini haimo. Ila chanzo cha hivi vyote vitu kutokea ni hela ya Marekani. Kwa nini niongee hela ya Marekani? Kuna watu ambao tulikuwa tukiishi nao hapa kambini ambao walikuwa ni wapole wakimtumikia Mungu. Walikuwa wakimtumikia Mungu, lakini pale ambapo walipeleka wandugu Ulaya, wakaanza kushika ile hela. Tukumbuke kuwa kwenye hela kuna pepo. Kuna pepo ambaye anaitwa ndani ya hela mna pepo anaitwa Mamon, na ule pepo ndo uwaga analeta hali ya kuendesha mtu.
Yeah.
Ndo pale ambapo unakuta mtu akiwa na hela anakuwa na kiburi, mtu akiwa na hela, hela inatuma hadi watu wauane kutokana na ule pepo ale ndani ya hela. Sasa unakuta mtu alikuwa ni mpole mnyenyekevu, lakini alipopeleka ndugu Ulaya wakawa wanamtumia hela. Zile hela anashindwa kupeleka katika njia iliyo kweli, anakuwa anatumia ile hela kuanza kupotosha, kuvaa vitu ambavyo havifai nini. Kwa hiyo mimi kama shauri yangu kwa watu pia wa Ulaya na watu hapa kambini, watu wa Ulaya waangalie namna ambavyo wamekwenda kuharibisha jamii tunayoishi huko. Maana vile ambavyo watu wanavyoendelea kwenda Ulaya ndivyo kambi inavyoendelea kuharibika. Kwa nini? Maana utanisha kukitokea tu kanani kasherehe fulani wanatuma hata malaki 8. Sasa hiyo laki 8 wakitumia watu, vitu vitakaopitikana huku ni vitu vya aibu. Unatanisha hadi wakina mama wanavaa madira. Nani huko kwa hospitali huko unakuta watu wanavaa madira. Wanavaa. Jana kuna mtu alituambiaka kwa walikuwa kuna mtu ambaye aliwahi kuongea kitu kimoja jana, tulikuwa naye anatuambia eti kulikuwa watu walikuwa wanataka kumtoa mbele, wakakuta walikuwa wanavaa madira kufanana, walikuwa wanavaa nguo za kufanana na machupi ya kufanana. Wakina mama hao wanayapandisha hivi ili watu waone hadi manguo ya ndani kama wamevaa kufanana. Hivyo vyote vinatokana na hela ambayo inatumwa kutoka Ulaya. Leo kuna vijana ambao walikuwa wanatulia wangemtumikia Mungu, lakini wameshakuwa walevi, wengine wamefuga hadi vinywele vinywele vimadredi madredi, wengine wameshakuwa waimbaji wa nyimbo za. Unajua kambini kumeshakuwa waimbaji wengi. Waimbaji wamekuwa wengi kutokana na hela kuwa nyingi ndio zinashuka kutoka Ulaya. Hivyo vimekuwa vinapotosha watu wengi na watu wameacha maadili ya kweli. Kwa hiyo mimi naangalia chanzo cha vyote vitu ni kutokana na wingi wa hela unaotoka Ulaya kuja kuharibisha watu huku, na wazazi ambao wanatulea ndio wanaharibisha, lakini pia na madini ambayo tunaingia. Maana madini inashindwa kufundisha watu kweli. Madini inashindwa kukemea dhambi, haikemei dhambi, maana pale inaona tukikemea dhambi watu wataondoka na sadaka zitapunguka. Watu wanashindwa kuhubiria watu injili ya kweli, injili ya kweli. Hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinaniuma kweli. Na maana mimi nikiona hata matukio kama na hayo, natamanigi hata nichukue hata fimbo nipige wale watu ambao kwenye mchiriko fimbo, lakini ni kitu ambacho kinashindikana, ila nawaombea neema ya Mungu ipate kuweza kuwabadilisha watu warejee katika njia ya kweli. Hilo ndio jambo kubwa uwaga linanichukiza hapa kambini, jambo la kuona watu wanavyovaa, maadili ambavyo vimeshaharibika, vijana vile ambavyo wameshakuwa. Hicho ni kitu ambacho waga kinaniumiza moyo wangu, na vimeandikwa kwenye Biblia na vinakwenda kutimia. Kwa hiyo kama viliandikwa na vinakwenda kutimia, mimi napoona kile kitu licha kana kwamba kinauma, lakini tunajua tu ni yote yaliandikwa lazima yatimie.
Sawa sawa, barabara. Tunaamini kwamba umefanya research yako vizuri na umekwenda kugundua kwamba kuna jambo ambalo linaenda sio nzuri, lakini umeniambia jambo ambalo wewe linakusumbua sana ni swala la kina mama, madada zetu kucheza uchi wakiwa kwenye masuala yao ya masherehe, sherehe ya harusi, sherehe ya birthday, sherehe ya mtoto kuzaliwa, ambayo mambo hayo. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanapitika hapa ambayo ni ya udhalilishaji wa dada zetu. Kwa dada zetu sasa hivi kwenye simu zetu, ukiangalia simu za vijana wengi wanakuwa wanashikwa picha wako uchi, wengine wanacheza na mwili wao wenyewe. Sijui wewe unaisikiaje, inakupendeza au imekaa vizuri au unaisikiaje hiyo wewe kama wewe?
Yo, hayo yote ndio machafuko ambayo tunayaongelea hapo. Na hayo yote hayo yanatokana na vitu vya mabrandi. Anataka afanye hivyo awe Awe na brand, watu wamjue. Anafanya hivi watu wafanye nini wamjue. Na hivyo yote mimi ndio maana nimekuambia yote ni chimbuko la uharibifu wa hela kuwa nyingi kambini zisizokuwa na msingi. Kwa sababu leo kama hayo yote uhalifu umetokea leo ni kwa sababu hata hizi simu zimekuwa nyingi hata kwa watoto. Unaona ndugu yangu, ingekuwa eti kana kwamba tungeishi kama tulivyokuwa hapo nyuma, kupata simu ilikuwa ni changamoto. Na tukiangalia hata kwa miaka ya hapo nyuma, maafa ndani ya watu yalikuwa ni machache, yalikuwa yanapungua, lakini kwa leo yanakuwa ni mengi. Kwa sababu ya nini? Hela imekuwa ndani ya watu, na ule pepo ambaye anaitwa Mamoni ndani ya hela amevuruga watu wengi akili, na baada ya kuvuruga watu wengi akili, watu wanashindwa kusimamia njia ya kweli, na ndio kwa maana wote tunayaona hayo yote. Kweli brother, yanauma. Wewe unakutanisha hata mtu ananunua kamera kwa anapiga piga watu mapicha ya uchi, watu wanajiposti. Kuna wakina mama, wakina kaka, wanani ambao wako wanajirusha uchi mtandaoni kwa ajili ya kutaka watumiwe hela Ulaya. Unaona vitu kama na hivi. Hivyo vyote vitu vinatokea katika ulimwengu ambao tunaishi. Ni unyama ambao unafanyika hapa chini ya jua kutokana na watu wamependa hela na watu wameshindwa kulelewa kwenye maadili ya kweli. Kwa hiyo vyote vitu vinauma kweli.
Sawa, tulitaka tujue labda hichi wanachokifanya ndio mila ya Kiafrika au ndio mila yetu ya kisisi wa Kongomani. Tusikatae labda Wakongomani huko kwao tulikotoka kwetu Kongo huko, labda watu kule wanacheza uchi. Tusije labda huko Marekani ndio wamechukua mila ya Marekani wanacheza uchi, sijui labda unaweza kutufafanuliaje hapo mtumishi wa Mungu.
Hamna mwanadamu hapa chini ya jua hatakiwi kutembea na vitu vya mamila. Lakini tukirudi kwa upande tu wa mila, mila kwa mila ya Wakongomani kama Wakongomani, mila yetu Wakongomani waga kwa kivi. Tukitembea na mila ya Wakongomani kwa kivi. Na watu wa Ulaya wanaokwenda kubadilika Ulaya na wanabadilishwa na mazingira, na wakifika kule Ulaya ndio wanajiona kama wamefika mbinguni, na wanabadilika na ile mazingira ya kule. Lakini kwa mila yetu, tukiangalia mila yetu kale hapo tunasikia habari wa kina mama walikuwa wanavaa madepani. Tukiangalia watu wetu walikuwa na uoga wa Mungu. Unatanisha hata mtoto au watoto wakwenda Jumapili kanisani, mtoto ashajua kuomba Baba yetu uliye juu mbinguni mpaka mwanzo mpaka mwisho anajua. Lakini kwa leo watoto wengi utanisha huyu mtoto ukimuuliza komando komando, manyimbo tu ya kilimwengu ndo anajua. Yaani ni nyimbo, yani hata vitu vya Mungu mtoto hajui. Ni kutokana na vile ambavyo ulimwengu unavyoendelea kuchafuka. Hivi vitu havitokani na mila, no. Vinatokana na ulimwengu unavyoendelea kuchafuka na dhambi inavyoendelea kutafuna watu na kutawala ndani ya watu. Kwa hiyo vitu havitokani na mila. Na tukumbuke ya kuwa mwanadamu mkataa kwao ni mtumwa na kwetu ni mbinguni, ndo asili yetu. Kwa hiyo hapa duniani hapa tunapokuja kuvaa mila duniani, tunaacha mila ya kwetu mbinguni. Tumekuwa watumwa tayari, na huu utumwa leo ndio unatafuna watu, maana hii dunia iko mikononi mwa shetani, na kama dunia iko kwenye mikono ya shetani, sasa unapokataa maadili ya mbinguni unakuja kupenda maadili ya ulimwengu. Kumbuka wewe utakuwa mateka tu wa shetani, na vile vya shetani utavitumikia. Kwa hiyo ndio kitu kama na hicho.
Sawa, sijui unaweza ukawaambia wafuasi ambao wanatufuatilia kwenye TV yetu One Day Yes TV, unaweza ukawaambia nini mabadiliko au kuendelea na hali yao? Neno gani unaweza ukalishusha kwao kwa ajili ya mtumishi wa Mungu au kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameagiza kwa ajili ya watumishi kufuata au mtumishi yoyote, mtu yoyote kulifuata hilo neno?
Yo, mimi nitaongea tu jambo fulani la kuwashukuru wote ambao wamechukua muda kufuatilia kipindi hichi, lakini nayo mashauri ambayo nitashauri kwa watu wote ambao walioko Ulaya, walioko pembe nne za dunia, kitu kama na hichi. Tukumbuke ya kuwa anayechangia uharibifu naye ni mharibifu. Na kama wewe Mungu amekuneemisha neema, alikutoa hapa jangwani akakupeleka huko Ulaya, ulikuwa unatembea hapa na matope, tulikuwa tunaishi na wewe hapa, lakini ukapata neema ukaenda huko. Ulipoenda huko, Mungu hajakupeleka huko kwa ajili ya uharibifu. Mungu amekupeleka huko kwa ajili uende huko ili uwe unatenda yale ambayo Mungu amekutuma ufanye kule. Sasa inakuwa ni wewe kwenda huko, umeenda huko unakuwa unachangia watu kuharibika. Mungu ana hasira juu yako. Kwa hiyo tengeneza maisha yako. Tumia kile ambacho Mungu amekubariki kusapoti huduma ya Mungu. Kuna sehemu kanisa zinajengwa, sapoti mikutano, toa hata vitu kwenye mikutano, Mungu akubariki katika njia ya hiyo. Lakini sio kwamba eti wewe Mungu anakubariki inakuwa ni kusapoti watu kuvuta bangi, mambo ya ulimwengu, hapana. Na turejelee toba, tumjue Mungu wa kweli, tupate kuweza kutengeneza njia yetu ambayo tunaishi, kwa kuwa hapa duniani tuko wapitaji, na kama tuko wapitaji, kile ambacho unakipanda wewe ndio utakachokwenda kuvuna kesho. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mtu kuangalia njia anayoiendea, na washauri nyote ambao mnakwenda kufuatilia kipindi hichi, tubadilishe njia tunayoiendea. Walioko kambini tubadilishe njia tunayoiendea. Walioko huko na huko tubadilishe njia tunayoiendea. Tukae katika njia ya kweli na njia ya haki, ili tukifa twende mahali pema peponi. Kwa hiyo nashukuru katika hilo.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Endelea kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Nahisi kwamba umemsikiliza vyema na ushauri aliokwenda kuutoa ni utumishi wa Mungu. Ninaamini kwamba utakwenda kumsikiliza na kwenda kuyatii yale, kwa sababu Biblia inasema kwamba neno likuja kwa ajili ya watu wote. Kuna kukubali na kuna kukataa.
Na neema imekuja kwa ajili ya wote, ila baada ya hapo hukumu itakuja kwa ajili ya wote, kwa ajili ya kuhukumu ambao wamemtumikia Mungu na ambao hawajamtumikia Mungu. Kwa hiyo umejiandaa na hukumu au umejiandaa na uzima, chaguo ni lako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, na Mungu akubariki sana.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tunafika mwisho wa kipindi. Yajayo ni matamu zaidi. Leo kwenye makamera sasa kama sake ni yule DJ Prince bwana. Tulikuwa na mtumishi Majaliwa na tumefika mwisho, tumemaliza kabisa. Fanya subscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.